Na tutapiga naye story kidogo kuhusiana na mkesha wa Mwenge wa Uhuru kwa wilaya Mafia. Karibu.
Ya, kwa majina naitwa Hamisi Omari Mbula, ni mkazi wa Kigamboni. Ya, ni professional DJ ambaye nimesomea Dar, pia naishi katika wilaya ya Mafia. Ya, tumeshukuru sana kuja Mwenge katika wilaya yetu ya wilaya ya Mafia. Ya, umetupa nafasi vijana kuonyesha vipaji tulivyokuwa navyo. Ya, pembeni na elimu tumeonyesha vipaji vingine ambavyo tulivyokuwa navyo kama UDJ. Pia nawasa ndugu zangu au wazazi wangu kuwaruhusu watoto wao kuingia katika vipaji ili kuboresha maisha yao, maana vipaji ni ajira.
Kwa upande wako umeona kuna kozi nyingi, kwa mfano ukiingia kwenye mkeka labda semista za chuo zimefika, kuna kozi nyingi sana. Kwa nini UDJ rafiki yangu?
Ya UDJ ilikuwa ni my hobby. Ya, nilikuwa nasoma chuo lakini pia naenda kusoma UDJ. Kwa hiyo nilikuwa nafanya vitu vyote kwa wakati mmoja, pia nilikuwa napanga muda wangu sahihi wa kusoma na muda wangu wa kwenda kujifunza UDJ.
Tuambie mwanzo wako, wapi ulianza kupenda ama mwenyewe tu?
Ya, mwanzo wangu ni mwenyewe tu kuona watu wanapofanya, pia na mimi nikapenda kufanya na nikawa najaribu, nikawa naweza, nikaona bora niende nikajiendeleze pia. Kwa hiyo nilikuwa nasoma elimu ya chuo, pia nikawa nasoma na elimu ya UDJ pia.
Kazi zako hasa kwa Mafia unazifanyia wapi?
Ya, hasasa nafanya kwenye matamasha kama hivi, pia ni DJ wa Kosovo Lounge inayopatikana pale Kilindoni.
Kwa mfano mimi tarehe 25 birthday yangu, nazaliwa upya, naongeza mwaka wa kuishi, lakini pia yawezekana napunguza mwaka wa na karibia kufa. Sasa kwa mfano mtu mimi bwana naenda pati yangu naenda kufanyia Funguni kule, unakuwa unachukua vipi oda kwa ajili ya wateja wako?
Ya, huwa tunafanya sunset boat cruise, huwa tuna boat party, tuna beach party zinazofanyika ndani ndani ya Mafia hapa hapa ili kuboresha utalii wetu wa ndani. Pia mimi kama DJ huwa muda mwingine najitolea ili kuonyesha utalii wetu wa ndani kama wanavyofanya Zanzibar, sunset boat cruise, boat party na beach party pia. Kwa hiyo kama unakuwa na sherehe yako, tuna organize, tunatafuta sehemu nzuri ya utalii ambayo tunaweza tukafanya hiyo sherehe yako.
Asante sana. Neno moja kwa mkuu wa wilaya wa Mafia. Leo tupo kwenye mkesha wa Mwenge na yeye ndio mwenyekiti wetu wa amani na usalama katika wilaya yetu ya Mafia, ama ulinzi na usalama. Neno moja kwa mama yetu.
Neno moja kwamba ametusurprise sana kwa hili jukwaa na wasanii, kwa sababu Mafia tupo nyuma sana katika mambo ya entertainment na katika mambo ya music. Lakini kwa hili leo tumeonekana Mafia, tumekuwa kama watu wa Dar, maana kwa mimi nishazoea hizi jukwaa kuziona ndani ya Dar es Salaam tu, lakini sasa hivi pia zinapatikana ndani ya Mafia. Kwa hiyo tumeona maendeleo aliyofanya Mheshimiwa mkuu wa wilaya kutuletea wasanii na jukwaa zuri. Kwa hiyo mimi nachoomba kwamba aendelee kutushika wananchi wake katika sanaa, entertainment. Yanapotokea majambo kama haya tuwe tunapata nafasi kwanza sisi watu wa Mafia, and then watakuja hao watu wengine walioletwa kwa sababu ya kuburudisha.
Asante sana, shukrani. Nilikuwa na DJ ambaye tumemuona ameelezea mwenyewe kila kitu, ameelezea uhalisia ule ambao kwamba yeye amejisikia kwenye tamasha hili. Lakini kabla ya kumaliza, karibu nitazungumza na Mama Mipasho. Mama Mipasho mjini kwa hapa katika kisiwa cha Mafia, ukiwa na kigodoro chako cha kupasha pasha, kakuibia mumeo, kakuibia danga lako, unamuita tu, unakuja anakuchambia mtu mpaka anakufa. Yaani anachamba mtu mpaka anakufa. Mambo safi.
Poa, vipi? Mzima?
Mzima. Ujitambulishe, utazame kamera na uzungumze na watazamaji wa Haswa TV katika mkesha huu wa Mwenge.
Sijakusikia.
Tupo kwenye mkesha wa Mwenge na wewe ni miongoni mwa watu waliofika kwenye mkesha wa Mwenge. Mama Mipasho, ujitambulishe jina lako, kipaji chako na ueleze neno moja katika mkesha wetu huu wa Mwenge.
Kwa jina naitwa Salma Abdalla Mahmudu almaarufu Salma Godi, au unaweza kuniita MC wa wilaya. Mimi ni mmoja niliyejumuika katika mkesha huu wa Mwenge. Katika mkesha huu wetu wa Mwenge, kiufupi kwamba tunaburudika.
Toka asubuhi mpaka saa hizi tunaendelea kuburudika, na vile vile katika mkesha wetu wa Mwenge tumepata manufaa mingi sana. Tumepata dondoo kuhusu mikopo iliyokopa halmashauri, vijana wamenufaika kwa mikopo hiyo. Kwa hiyo naomba wamama wenzangu, vijana wenzangu, wasichana wenzangu, tujitahidi na sisi tupange vikundi, tuende katika halmashauri yetu ya wilaya ya Mafia tupate mikopo. Ila mikopo haipatikani kwa mtu mmoja kama mmoja tu, inapatikana kwa kikundi. Kwa hiyo tuunde kikundi. Tuna na imani serikali yetu ya halmashauri ya Mafia itatunufaisha kwa mikopo hiyo.
Wewe kwa upande wako kisiwa cha Mafia unafanya kazi gani hasa, kazi yako?
Mimi kwa upande wangu kwenye kisiwa hiki cha Mafia najishughulisha na UMC. UMC yenyewe tena UMC haswa. Hata kwenye misiba tumia ukiniita ukihitaji kwa MC na kuwa MC.
Hapo kwenye msiba unakuwaje?
Kama kuna mtu ambaye yeye amekuja kwenye msiba zaidi ya kwa maana asilimia nyingi sana ya watu wa Mafia tukaenda kwenye msiba hatuendi kwa dhumuni la msiba. Bali tunaenda tu kwa sababu ya kumsema ule maiti alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi, lakini hapana. Kwa hiyo pale tunapokuwa kwenye msiba kwamba mtu akiwa anaongea masuala yale kuhusu marehemu kafanya hivi, marehemu kafanya hivi, mimi nakuwa namwambia bwana, hapa sisi tupo msibani, hatupo shughulini. Tukiwa shughulini ndo tunakuwa hivi na tukiwa msibani tunakuwa hivi. Kwa hiyo hapa tumekuja kulia na tutaendelea kulia. Masuala ya huyu kafanya hivi, alikuwa bwana yako, alikuwa hala yako, haihusiani kabisa masuala ya msiba.
Kwa mfano mimi napenda mambo ya michambo, lakini kuna wakati nakuwa kwa mfano mtu kanikosea, naona kwa upande wa michambo mimi naanzaje? Sasa nataka lakini Salma Godi yupo bwana, nimchukue ende akanipigie mtu kichambo. Inakuwaje kwa upande wako? Unakubali kwenda kunipigia mtu kichambo nikikupa pesa yangu?
Mimi hela tu ukinipa senti yako sijali kama huyu mama au baba. Wewe utaniambia tu unataka mchambo wa aina gani, mimi nakupatia. Kikubwa senti, maana ndo kazi yangu iloniweka mjini na inaoninepesha na inaniburudisha na watoto wangu, kazi hiyo.
Kwa hiyo na unaniambia michambo ina aina zake.
Michambo ina aina yake.
Kwa mfano aina gani gani za michambo?
Wewe mtu anaweza kusema kwamba labda akakuchukulia bwana wako. Maana asilimia nyingi sana ya kisiwa chetu watu wanatumia michambo kwa njia za taarabu. Umeona, lakini mimi naufikisha ujumbe kama ulivyo. Yaani naufikisha ule ujumbe live kabisa. Japokuwa simtaji mtu jina, lakini mwenyewe akiwepo pale najua kwamba ujumbe unanihusu mimi. Ndio inapokuwa.
Pambe.
Kabisa yani.
Na kwenye harusi mambo yanakuwaje?
Kwenye harusi ni hivyo hivyo tu, inategemea na ile harusi jinsi mwenye shughuli alivyopanga. Harusi yangu mimi nataka iwe kama hivi, maana kuna baadhi wengi wanataka harusi zao ziwe za, yani ziwe za kama watoto wa mjini zaidi yani. Kwa hata kwambia mimi sitaki mambo mengi yani kama watu wa uswazi. Maana kuna shughuli za zile za yenye hadhi yake na kuna shughuli zetu za uswazi kama vile vigodoro. Kigodoro kina mlolongo mzuri. Lakini kwenye maharusi ya ukumbini kubwa kubwa inakuwa pambe kabisa, na unapanga kabisa mlolongo, mimi nataka hivi kwenye shughuli yangu na itabidi wewe nifanye hivi kwenye shughuli yake.
Pambe.
Kama vile kama kwenye vigodoro inakuwa haina mlolongo, yani ratiba unakuwa unaitoa mwenyewe tu MC.
Neno moja kwa mkuu wa wilaya Mafia, kwa sababu tunaona leo tupo kwenye mkesha wa Mwenge na yeye ndio mwanakamati mkuu wa mwenge wetu huu. Una neno gani la kumwambia? Kwa sababu tumeona mara zote, mimi sasa hivi mwaka wa tatu nashuhudia Mwenge wa Uhuru katika kisiwa cha Mafia, naandika habari mchana na usiku, lakini ikifika usiku sehemu inayofanyika kesha inakuwa pale Mkunguni. Lakini mwaka huu kwa mara ya kwanza tumefika hapa, umati watu umejitokeza. Una neno gani kwa mkuu wetu wa wilaya?
Yaani kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa kuwa Mafia tunakimbia mienge yani zaidi ya miula mingi, lakini muula huu kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya amefanya kazi ya ziada, na kwa upande wetu kama wana Mafia tumefurahi na tumeenjoy na tunajumuika, na tunachoomba asihamishwe kwa miaka hii, aendelee miaka ya mbele mbele tuzidi kufurahi.
Asante sana.
Asante sana.
Shukrani. Basi hadi kufikia hapa, wapenzi watazamaji wa Haswa TV, hatuna la ziada. Kama tulivyokuambia kuwa leo katika Mwenge wa Uhuru tupo hapa kiwanja vya Mkesha Kigamboni, mkabala na Chama cha Mapinduzi CCM, na ni kwa mara ya kwanza kama nilivyozungumza awali, mara zote Mwenge wa Uhuru ulikuwa unakesha katika viwanja vya Mkunguni, lakini leo tunaona tumekuja hapa, watu wamejitokeza wengi, umati, na uzuri ni kiwanja kikubwa chenye nafasi. Pongezi yangu ya kwanza ni kwa mkuu wa wilaya Mafia Bi Aziza Mangosongo kwa kuona hali halisi ya Mafia kwa muda wake mchache aliofika na kuamua ama kuamuru Kufanyika hapa sherehe hizi za Mwenge. Ninachomuomba kwa upande wangu Haswa TV, si sherehe za Mwenge tu, lakini kwa mfano Sabasaba na maonyesho ya Nane Nane, lakini hata kama maonyesho madogo madogo ya kina mama wenye bidhaa za mwani, wenye nazi, wenye nini, wakiamua kufanya biashara hapa Mafia, basi zifanyike hapa kwa sababu uwanja ni mkubwa na ni mzuri. Kwa sasa changamoto mbalimbali lazima zitajitokeza kwa sababu ndio mwanzo, lakini tunaamini zitakuwa ndio kila tutakapokuwa tunaelekea hapa changamoto zinapungua. Kama tunavyofahamu kuwa nyumba inayokaliwa ni tofauti na nyumba ambayo haikaliwi. Mimi ni Hadija Waziri, sina la ziada, na nyuma ya kamera alikuwa ni director Kisiwa.